Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kupitia operesheni yake maalum iliyoanza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa Mohamed Bakari Mremi na wenzake 12 waliokamatwa kwa tuhuma za kupanga, kujihusisha na kutekeleza matukio mbalimbali ya kihalifu yakiwemo ya kutumia silaha kama mapanga, nondo na visu. Aidha, jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa Omari Bwilani mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Buza na wenzake 54 waliokamatwa wakiwa na TV 8 za wizi zenye ukubwa tofauti, sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania pea 3, buti pea 1, kofia 1, DVD player 1 na pesa taslim shilingi 300,000 zilizoibiwa, huku hatua za kisheria zikifuata kuwafikisha wahusika kwenye vyombo vya kisheria. Taarifa yake Cosmas imesomwa nami Matias TZA.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 396 kwa tuhuma mbalimbali za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Operesheni hii maalum imeanza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 mpaka tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo watuhumiwa ambao nimewataja wamekamatwa kwa tuhuma za kupanga njama za kihalifu, baadhi yao wakitekeleza baadhi ya makosa ya kihalifu kama yale ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani nondo na mapanga, lakini pia tuhuma za wizi wa magari na vipuri vya magari. Wengine wamehusika na unyang'anyi na wizi wa pikipiki, na baadhi yao pia wamehusika na makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, huku wengine wakihusishwa na makosa ya madawa ya kulevya na baadhi yao wakishikiliwa kwa makosa ya kijinai ya ukatili wa jinsia. Kwa upande wa unyang'anyi wa kutumia silaha, watuhumiwa Mohamed Bakari maarufu kama Mremi na wenzake 12 wamekamatwa kwa tuhuma ambazo nimezitaja za unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga na visu, wakiwa wanapanga njama baadhi yao, lakini baadhi yao wakiwajeruhi baadhi ya watu wanaopita njiani na kuwapora vitu kama laptop au simu. Katika ufuatiliaji huo wa kuzuia lakini kupambana na vitendo hivi vya unyang'anyi, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi, hasa kutekeleza falsafa ya ulinzi shirikishi, wananchi waliwezesha kupatikana kwa silaha mbili, moja ikiwa na risasi mbili na nyingine ikiwa na risasi 42. Silaha hizo ni aina ya bastola, moja ikiwa ni Browning ambayo ilikutwa ikiwa na risasi 42, lakini nyingine ni aina ya Taurus rangi ya silver ambayo imetengenezwa Marekani, yenyewe ilikutwa na risasi mbili.